Makao makuu ya taasisi ya utafiti wa kimataifa ya mifugo wako hapa wao wenyewe. Mkurugenzi mtendaji mkuu yuko hapa, hakutuma hata mwakilishi, ameona aje yeye mwenyewe. Tunakushukuru sana kwa kuipa nchi yetu nafasi kubwa sana ya wewe kuamua kuja na kushiriki na sisi. Tumeona majirani zetu kama nilivyosema wa Ethiopia, lakini wako pia wa kutoka Kenya ambao pia nao wamekuja kuhudhuria hapa, na nchi zingine mbalimbali zilizotajwa ambao kwa namna ile kutaja moja moja inaweza ikawa shida, lakini niseme kwamba wote kwa pamoja tunawashukuru sana kwa kuja kushiriki na sisi katika maonyesho haya, kwa kuja kushiriki na sisi katika gwaride hili. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wabunge wetu kwa kuja kushiriki na sisi katika hili tukio muhimu. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe. Sasa hivi tunavyozungumza bunge linaendelea, lakini wabunge wetu kwa kuona umuhimu wa tukio hili wameamua kuja kushiriki na sisi. Hongereni sana wabunge, tunawashukuru sana sana kwa kuona umuhimu wa hili jambo ambalo linafanywa na wananchi wetu. Sasa na pia niwapongeze mno wananchi wenyewe, wafugaji wetu. Mmeona nyinyi wenyewe, kila mmoja amefika hapa na mifugo yake, amefika hapa na mfugo wake kwa mbwembwe kubwa, kwa jinsi anavyofuga kwa uhodari mkubwa na kwa jinsi anavyonufaika na mifugo aliyo nao. Hongereni sana wafugaji wa nchi hii kwa kuendelea kuitendea haki taifa hili. Tunapozungumza mifugo, na kwa kuwa ni muhimu sana kuendelea kuwekana vizuri katika takwimu kwamba tunapozungumza mifugo kwenye nchi yetu na katika nchi hii ya Afrika, unazungumza nchi mbili kubwa zenye mifugo mingi, ambapo inaongoza nchi ya Ethiopia. Mwakilishi wa Ethiopia yuko hapa, ndio Afrika wenye mifugo mingi. Lakini inayofuata ni Tanzania ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, Kwa hiyo katika bara la Afrika mifugo yetu sisi ni 11%. 11% ya mifugo iliyoko bara zima la Afrika inatoka Tanzania. Tanzania oye! Ng'ombe wa maziwa tulio nao kwa sasa wako 1,294,882. Ndio ng'ombe wa maziwa tulio nao. Wamekuwa wakipanda kila mwaka ng'ombe wa maziwa. Sasa tulikuwa kwenye 500,000, baadaye tukafika kwenye 700,000, baadaye tukafika kwenye 800,000, baadaye tukafika kwenye 900,000, na sasa tumefikia 1,294,882. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua. Uzalishaji wetu wa maziwa ukoje mpaka sasa? Uzalishaji wetu wa maziwa hapa nchini tulianza kwenye bilioni 1 point mpaka tukafika kwenye bilioni 2, tukafika kwenye bilioni 2.2, na sasa uzalishaji wetu wa maziwa tumefika bilioni 2.7 lita kwa mwaka. Sasa tumefikisha hizi bilioni 2.7 kwa mwaka. Watanzania wanahitaji lita ngapi kwa mwaka? Watanzania ambao ni milioni 55 wanahitaji lita kwa mwaka za maziwa bilioni 11. Uwezo wetu wa kuzalisha mpaka sasa hivi ni bilioni 2.7. Kwa hiyo mtaona kwamba bado Watanzania wanahitaji lita nyingi za maziwa kutoka kwetu. Tunatakiwa lita zaidi ya bilioni 7.3 tunazohitaji kuzizalisha ili Watanzania waweze kupata maziwa ya kutosha. Sasa maziwa tunayozalisha tunasindika lita ngapi mpaka sasa? Maziwa tunayozalisha tunasindika lita milioni 70 tu kwa mwaka. Katika maziwa yote bilioni 2.7, maziwa yanayosindikwa na kuuzwa Ni milioni 70, lita milioni 70 kwa mwaka peke yake. Tunajilinganishaje na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya na Uganda, Rwanda na Burundi? Kenya wanasindika mpaka sasa hivi kwa mwaka milioni 803, Uganda milioni 600 kwa mwaka. Sisi tunasindika milioni 70. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba kimataifa tukijikompea sisi hapa tuko nyuma sana. Lita milioni 70, Kenya lita milioni 803, Uganda lita zaidi ya 600,000, zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba tuna safari ndefu kiasi gani ya kwenda. Sasa baada ya kuwa mmeyafahamu hayo, nadhani kila mmoja atakuwa amejua kwamba anatakiwa kufanya nini. Mzalishaji, mfugaji wa mifugo anatakiwa kufanya nini katika ufugaji wake katika hili eneo la uzalishaji wa maziwa. Msindikaji wa maziwa atakuwa anajua ana jukumu gani katika kusindika maziwa nchini, ambao ni wenye viwanda. Lakini vile vile wataalamu wa mifugo nchini watajua wana jukumu gani katika hili jambo. Watafiti nchi hii na nje ya nchi na wafadhili wetu na benki zetu watajua wana jukumu gani katika jambo hili. Sasa leo nchi yetu kwa taarifa za sasa hivi ni kwamba mpaka sasa hivi tunaagiza maziwa kutoka nje yaliyosindikwa zaidi ya lita milioni 20 kwa mwaka. Zaidi ya lita milioni 20 kwa mwaka. Na taifa linatumia zaidi ya bilioni 30 kuagiza maziwa kila mwaka hadi sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo wazalishaji wa maziwa mnaweza kuona kwamba soko ni kubwa. Hata hili la nje tu zaidi ya bilioni 30 zinatakiwa zibaki hapa. Hazitakiwi kwenda mahala popote kwa sababu mifugo tunayo, ardhi tunayo, fursa zote tunazo.
Developing the dairy industry is not only about producing food, it is also about transforming lives and livelihoods, particularly of the millions of smallholders engaged in this sector.
Kwa hiyo viwanda hivi sio kwamba vitakuwa vinazalisha maziwa tu, lakini vitaweza kusaidia pia kubadilisha maisha ya kila siku ya wananchi wa Tanzania.
And it is about employment, particularly of youth, of which.
Kwa hiyo itazalisha pia ajira kwa vijana.
So genetic improvement, the topic of today, is on the road to transforming the dairy industry.
Kwa hiyo kwa muktadha unaozungumzia kwa leo ni kwamba ni jukumu gani la kuweza kubadilisha sekta ya uzalishaji wa maziwa.
Every country that has transformed the dairy industry has developed the dairy sector that had to do with genetic improvement.
Kwa hiyo kila nchi ambayo imeweza kufanya mabadiliko katika uzalishaji au viwanda vya kuzalisha maziwa imeweza kuonyesha ni jinsi gani inaweza kukuza uchumi pia.
Of course, it's not just about genetic improvements. Feeding matter, health and husbandry matter as well.
Sio kuzalisha tu maziwa au kuweza kuhakikisha kwamba ng'ombe tunawapandisha ili waweze kuzaliana na kupata ng'ombe wengi, lakini pia niweza kusaidia katika kuwasaidia wananchi wetu pia.
But genetic improvement is at the heart of what we are attempting to do.
Kwa hiyo kwa muktadha wa leo ni kwamba jambo hili tunalolizungumzia liko katika nyanja muhimu yale ambayo tutaweza kuyashughulikia leo katika
In the past, genetic improvement would have been associated with the importation of exotic bulls, which I must say didn't do as well as the local in.
yetu. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunazungumza swala hilo kwa kununua kwa mfano ng'ombe nje ili tuweze kuwapandisha kwa wale wa kwetu ili tuweze kuzalisha zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.